Shukran sana Kimaku Chege. Tuangazie masuala ya ufisadi. Sekta ya afya nchini inaendelea kukabiliwa na tuhuma za ufisadi ambazo zimeathiri utoaji wa huduma bora za matibabu. Madai hayo yametiliwa mkazo na ripoti ya Tume ya Maadili na Kukabili Ufisadi EACC ambayo imebaini kwamba Wakenya wanalazimika kutoa hongo ili kupokea huduma za matibabu katika vituo vya afya nchini. Na kama anavyoarifu Gloria Milimu, wataalamu wa afya wanaonya kwamba janga hilo la ufisadi lisiposhughulikiwa huenda likaathiri imani ya umma kwenye sekta ya afya nchini.
Ugatuzi wa huduma za afya ulilenga kufikisha huduma za matibabu karibu na wananchi. Hata hivyo, kadri siku zinaposonga, sekta hiyo inaendelea kukabiliana na visa vya ufisadi ambavyo vinasalia kuwa tishio kwa utoaji wa huduma bora na nafuu kwa wote. Suala hilo likinakiliwa tena kwenye ripoti ya tume ya EACC ambayo imeorodhesha Wizara ya Afya kama mojawapo ya wizara ambazo ni fisadi zaidi baada ya Wizara ya Usalama wa Taifa.
People again are willing to pay a significant amount of money in order for them to access medical services. This at a time when the government has put in great effort for universal health care.
Kwa mujibu wa ripoti hiyo, Wakenya wanalazimika kutoa hongo ili kupokea huduma za afya katika vituo vya afya nchini. Ripoti hiyo inakiri kwamba visa hivyo vimekithiri kwenye kaunti, haswa kaunti ya Kilifi, Kwale na Wajir, ambapo kila anayetaka huduma za serikali ni lazima aitishwe hongo.
What it tells us is that this benefit has not yet trickled down to the extent that Kenyans can feel that they can access medical care.
Yakijiri hayo, wataalamu wa afya wanaonya kwamba visa hivyo vinaathiri mtiririko wa utoaji wa huduma za matibabu na kuhatarisha maisha ya wengi.
Process yako labda ni mahali ambapo unataka damu yako ikuwe processed, damu yako umepimwa na results zitoke haraka. Usipotoka kitu unakuta kwamba mambo yake inaenda polepole.
Daktari anakuandikia prescription na anakuambia kwamba enda kwa hospitali fulani ama enda kwa chemist fulani, na mahali pale ndio utapata hii dawa. Na tunakuta kwamba hiyo inakuwa ni mpango kati ya yule daktari na ile chemist, ili kwamba atakapoenda jioni mahali pale unakuta kwamba anapatiwa commission.
Vile vile, kwenye ripoti zake za awali, tume ya EACC imemulika mfumo wa ununuzi wa bidhaa katika sekta ya afya. Tume hiyo inadai kwamba kila hatua ya ununuzi katika sekta hiyo imezingirwa na ufisadi. Wiki iliyopita, waziri wa afya Aden Duale alithibitisha kwamba maafisa kadhaa katika wizara yake wamehusishwa na ufisadi, hasa kwenye malipo ya wafanyakazi wa UHC.
Ile namba niko naye, watu wataenda EACC. The number that we are seeing and the number that people were being paid, there are thousands who are ghost.
Hali kadhalika, wengine wameshutumiwa kwa kutoa barua za kazi kwa wahudumu wa afya wanagenzi ambao hawajahitimu.
They were posted irregularly and they were posted because of the systemic corruption in MOH, in the Nursing Council.
Idara zingine chini ya Wizara ya Afya ambazo zimekabiliwa na visa vya ufisadi ni mamlaka ya SHA ambayo kabla ya kugeuzwa jina kutoka NHIF imesemekana kufyonza mabilioni ya pesa. Hata hivyo, Wizara ya Afya inadai kwamba mfumo wa teknolojia ambao ulizinduliwa na mamlaka ya SHA utasaidia kuziba nyufa za ufisadi katika sekta hiyo. Wataalamu wa afya wanashauri kwamba ni sharti mifumo ya uwazi na uwajibikaji iimarishwe nchini ili kukabiliana na ufisadi katika sekta ya afya. Gloria Milimu, KTN.